Habari, habari Mtanzania mwenzangu, karibu sana ndani ya Tunakumbushana. Bwana, nimekuwa na kitu kimoja ambacho nimejaribu kukaa na kukiwaza na nikaona ni vema nikaja nikashare na wewe ambaye unapenda kufuatilia kipindi chetu cha Tunakumbushana tu ndani ya TV yetu hii ya Sky Online TV. Anyway, watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana kwa nini nipo ndani ya wokovu na ni miaka mingi sasa toka nilivyoamua kukiri jina la Bwana Yesu Kristo, Mungu mkuu aliye nuru halisi, lakini mbona siendelei na bado nipo ndani ya wokovu na bado nipo ninatumikia wokovu? Ndugu yangu, kuna vitu vingi ambavyo unastahiki kuvijua ndani ya wokovu. Dunia sasa imefanya au imetengeneza kuonekana Mungu ni something simple, yani ni simple tu the way vile unavyojisikia wewe. Lakini nataka nikwambie mpendwa wa Mungu, Mungu naye pia ana principle zake. Haijalishi wewe kuwa unaenda kanisani kila siku, unatoa fungu la 10 kila siku. Mpendwa, unatakiwa kusoma neno ili uweze kuelewa ya kuwa kuna mambo mengine unayafanya yale ni lazima uyafanye, kwa sababu ni lazima wewe kwenda kumwabudu Mungu. Alituumba kwa ajili ya kuja kutangaza injili yake, kwa ajili ya kuja kumwabudu. Wewe kwenda kanisani si kitu cha kufanya, ni jukumu lako kwenda kanisani. Lakini sasa swali linakuja, je, ni vipi nimekaa ndani ya wokovu? Huu ni mwaka wa 5, huu ni mwaka wa 6, na nimekuwa nikienda, nikifunga, nikiomba, nikisali, lakini mbona sioni mabadiliko yoyote? Ndugu, nataka nikwambie, shetani ana tabia moja ya ajabu sana. Una uwezo wa kumkataa na kumkubali Mungu na kumkubali Yesu kuwa ni Bwana wa Mwokozi wako. Je, una principles za kimungu ambazo unazifanya? Je, ulishawahi kukaa na kujifunza kuomba kutoka lisali moja kwenda lisali la pili, la tatu, la nne? Nataka nikukumbushe katika andiko moja, Yesu mwenyewe alipojaribiwa na shetani na kuambiwa ya kwamba badilisha jiwe likawe mkate, Yesu alimwambia mwanadamu aishi kwa mkate tu, bali ni kwa neno ambalo Mungu atamkalo. Sasa pale ndani yake kuna roho. Pale ndani yake kuna roho. Mpendwa, huu ni mwili, ndani yetu tuna roho. Unaweza ukawa umemkiri Yesu ndiye mwokozi wako, lakini swali likaja, hauna tabia ya kuomba kwa masaa. Unapoomba kwa masaa ni the way unavyozidi kumwomba Mungu. Najua kuna mtu leo hii anashindwa kuomba ndani ya dakika 3, anashindwa kuomba ndani ya dakika 10. Shida inapokuja hapo, unashindwa kuomba kwa muda mrefu, unashindwa kujitengea kuingia ndani ya maombi kwa muda mrefu, kuijaza Roho Mtakatifu nguvu, kuijaza Roho Mtakatifu kile chakula ambacho chakula sio mkate tu, chakula ni neno. Roho Mtakatifu akawe na nguvu, akaanze kuishi ndani yako, na ili aweze kubadilisha maisha yako, uanze kuishi yale maisha ambayo yapo ndani ya ulimwengu wa roho kuja katika ulimwengu wa mwili kiuhalisia. Inahitaji ukawe ni mtu wa maombi sana. Inahitaji ukatulie ndani ya chumba, inahitaji ukakae ndani ya kanisa, ukaombe kweli kweli ndani ya lisali moja, ndani ya masaa mawili. The way unavyozidi kuomba ndio the way unavyozidi kumkaribisha Roho Mtakatifu, Mungu ndani yako ya mwili, kuishi na wewe, kuwa na wewe pamoja, kutembea na wewe pamoja, ndani ya uso wako akaonekane yeye. Mpendo, katika jina la Yesu, ili uweze kubadilika kutoka katika hatua ya uokovu wa kawaida kwenda katika level za matokeo, inahitajika sana upate muda wa kumwomba Mungu, uweke muda wa maombi. Hata kwa siku uhakikishe ndani ya lisali moja umeweza kupiga goti na kumwomba Mungu. Matokeo ni lazima utayaona automatically. Yani hiyo mtu asikudanganye. Automatically utaanza kuyaona matokeo. Na matokeo utaona vipi? Hadi mienendo yako itaanza kubadilika mdogo mdogo. Shetani anaweza ukamkataa, lakini shetani anapoondoka akirudi bado anakuta roho yako ni nyepesi. Roho yako ni ya maombi ya kawaida kawaida. Bwana Yesu nisaidie, nimefika salama, amina. Na kushukuru Mungu, siku umefika, nimezunguka mizunguko yangu siku ya leo umenilinda, amina. Mpendwa, wokovu una mambo mengi.
Kumfikia Mungu kuna njia nyingi. Tenga hata kwa siku moja, lisari moja la kupiga magoti kumuomba Mungu akujaze RohoMtakatifu. Yale maono unayoona ndani ya RohoMtakatifu yakaje ndani ya mwili na yakaishi ndani yako kiuhalisia. Tunakumbushana.